Ujambo mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, na karibu kwa mara nyingine tena katika makala yetu ya wiki hii ya Mwanga Uongozini. Kama kawaida tunazungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na taifa letu la Kenya na vile vile masuala ya viongozi. Leo tunazungumzia kuhusiana na swala la viongozi na sera. Na sijui kama unafahamu maana ya sera, wacha leo nikupatie maana halisi ya sera kama ambavyo nimekuandikia hapa. Na tunasema kwamba sera ni mikakati na mipangilio rasmi inayowekwa. Na wakati ambapo unapanga mipango yako au mtu binafsi au serikali au kampuni, hiyo mipangilio ambayo unapanga inahusisha mambo ya pesa, inahusisha mambo ya wakati, inaitwa sera. Na kuna sera mbalimbali ambazo zipo haswa katika ngazi ya kiserikali ama ya uongozi. Tuko na sera za elimu, sera za kilimo, sera za kiuchumi, sera za kisiasa na mambo kama hayo, pia sera za kiafya. Na lengo kuu la viongozi na serikali ni kubuni sera za kuimarisha maisha ya wananchi. Wakati ambapo serikali ama taasisi zinaunda sera hizi zote, elimu, kilimo, biashara pamoja na uchumi au kisiasa, inasaidia kuimarishia wananchi sera zao. Manake huwezi ukaongoza wananchi bila kuwa na sera. Na ndio maana kazi kubwa ya viongozi ni kuweza kubuni sera mbalimbali. Na lazima hizi sera ambazo zinabuniwa ziweze kufuata katiba, kwa sababu mipangilio yote ya sera lazima iambatane na kile ambacho kimenakiliwa katika katiba. Unatumia pesa kivipi, mambo ya kuzuia wizi wa pesa na mambo kama hayo, ama labda kuwashughulikia wale ambao wanapewa kandarasi ya kufanya biashara fulani na wanashindwa kufanya, ama katika hali ya utumishi wa umma unafanya kivipi, zimenakiliwa katika katiba. Na vile vile lazima hizi sera zihusishe umma moja kwa moja. Kwa kimombo tunasema lazima ziwe of public interest. Ni kumaanisha kwamba kama umebuni sera aina yote ile, hiyo sera lazima iwe inamhusisha mwananchi moja kwa moja. Kwa mfano, sera ya elimu. Elimu hiyo itamfaidi vipi mwananchi? Kama ni afya, sera ya afya itamsaidia vipi mwananchi? Unaweza kuwa labda umebuni sera ya kuweza kutengeneza hospitali fulani, lakini je, hiyo hospitali zitasaidia wananchi? Labda eneo hilo liko na hospitali lakini walihitaji elimu zaidi. Kwa hivyo unaangalia public interest haswa ni kitu gani. Na vile vile mojawapo ya kazi ya viongozi kama ambavyo nitangulia kusema ni kuweza kubuni sera za kitaifa. Wakati viongozi wanakutana, iwe ni katika bunge, iwe ni katika mikutano yao ambao ni rasmi ama isiyo rasmi, kile ambacho wanaangazia zaidi ni sera za kitaifa. Na ndio maana wakati mwingine wanatofautiana. So ili wananchi waweze kufaidika, lazima waketi chini waweze kubuni sera kama viongozi. Na vile vile tukisonga mbele ni kwamba sera zinaweza kuwa za aina tofauti. Hapa ninamaanisha ili tukaweza kubuni sera, kuna njia tofauti za kuweza kubuni sera hizi. Mojawapo kati ya njia hizo ni makubaliano baina ya viongozi. Kwa mfano, kaunti fulani inaweza ikaamua kwamba inataka kutengeneza sera ya kubuni miundombinu. Sasa itabidi waketi chini waweze kuja na sera ya kuweza kuona kwamba wametengeneza barabara, labda wameunda mashule na mambo kama hayo. Ama labda ni katika bunge, viongozi wakutane katika bunge zote wakiwa na sera fulani ya kuweza kusaidia wananchi. Kwa hivyo hayo makubaliano ya viongozi pia inaweza kuzalisha aina fulani ya sera. Pili, sera zingine zinapatikana kupitia kubuniwa kwa sheria katika bunge. Na tunajua kwamba mojawapo kati ya kazi za bunge haswa katika bunge la kitaifa ni uundaji wa sheria. Na hizi sheria zingine ambazo zinatengenezwa zinatokana na sera. Kwa hivyo sera nyingi ambazo zinatengenezwa katika bunge zinapitia kwa njia ya sheria. Na ya mwisho ni makubaliano kwenye baraza la mawaziri. Labda watu wengi hawana habari kwamba katika mikutano ya baraza la mawaziri, shughuli nyingi ambazo zinaitwa za sera za serikali zinafanyiwa katika baraza la mawaziri. Manake mawaziri wanaketi chini pale, wanajadiliana kuhusu swala fulani, wanatokea na sera fulani, alafu wanaitumia katika huduma za taifa. Na hizi sera ambazo nazungumzia ziko na umuhimu wake, bila shaka ziko na umuhimu, na mojawapo kati ya umuhimu wa kuwa na sera ni kwamba viongozi hawatoi ahadi za uongo. Katika nchi ambazo zimeendelea, haswa katika nchi za magharibi, Asia kule, tunajua kwamba sera zao lazima zifuatwe kikamilifu. Usipotimiza sera ambazo uliahidia wananchi, utakuwa matatani sana. Kinyume na hapa kwetu, wakati ambapo viongozi wanatoa sera nyingi, lakini kwa njia moja au nyingine zile sera hawezi kutimiza.
Na vile vile njia ya pili ni kwamba bunge linaweza kuidhinisha bajeti sahihi. Ili bunge liweze kutoa na kuidhinisha bajeti ambayo inahitajika, labda katika masuala ya elimu, afya, kilimo, lazima iangalie sera ambayo imebuniwa ili kusaidia kupanga pesa hizi. Najua kwamba pesa hizi ambazo bunge inaweza kuidhinisha zimetokana na Wizara ya Afya, lakini lazima waangalie hizi pesa ambazo Wizara ya Afya imetoa zinaambatana na sera ipi. Kwa hivyo hapa bunge lina kazi kubwa sana kuona kwamba sera ambazo zinatolewa zinaambatana na pesa ambazo zinapatikana katika taifa. Na vile vile umuhimu mwingine wa sera ni kazi inafanyika kwa mpangilio. Sera inasaidia kupanga kazi, na bila kuwa na mpangilio katika kazi, hiyo kazi haiwezi kufanyika, na mpangilio huo unapitia kwa njia ya sera. Na mwisho ni wananchi wanafaidika moja kwa moja. Nilivyotangulia kusema, umuhimu mkubwa wa kuwa na sera haswa kwa upande wa viongozi ni kusaidia wananchi. Viongozi wanaangalia wananchi wanahitaji kitu gani, na ili waweze kujua kile ambacho wanataka, na wakishakijua wanakwenda kuweka sera. Tutawasaidia vipi ili waweze kupata hospitali, waweze kupata shule, waweze kupata maji safi, waweze kupata elimu nzuri, ni kupitia sera ambazo wewe wenyewe wamezijadili. Kwa hivyo nadhani kwa muktasari tu hayo ndio ambayo yanahusiana na mambo ya sera. Lakini leo tuko na bahati zaidi, mpenzi mtazamaji, tuko na mgeni katika studio. Nikiangalia upande mwingine wa studio naona mwenzangu Mangi Chomola ako standby na mgeni wetu ambaye bila shaka ana ujuzi mkubwa zaidi katika masuala ya kiuchumi, na amekuwa ni mwanauchumi na vile vile mshauri wa masuala ya kiuchumi kwa muda mrefu mpaka leo, na vile vile ni katika muda wa miaka 22 amekuwa ni mshauri mkuu katika Benki ya Dunia, na vile vile katika muda wa miaka 4 amefanya kazi katika African Development Bank au Banki ya Maendeleo katika bara la Afrika. Na si mwingine mbali ni Mheshimiwa Sakwa Bunyasi ambaye tunavyozungumza leo ni mbunge wa eneo la Nambale. Kwa hivyo karibu sana mpenzi mtazamaji, kwako Mangi Chomola.